Tilalila, mkunywa tilalila.
Nimekunywa tilalila, melewa tilalila, nimekunywa tilalila.
Ehe, alikuja na za kibrazamenti tilalila, ila Kayumba kaja na zile tilalila za kwetu kule Gongo la Mboto Mbagala.
Yeah. Staili yake ya
Ni tuna enjoy maisha yetu. Bwana Kayumba,
tilalila fulani hivi ya uswazi.
Yes.
Tilalila ni neno ambalo linajulikana zaidi nchini, sio geni, lakini katika upande wa music tumemwona Mr.
Sana sana.
Blue akilitumia na wewe umekuja umelitumia.
Yeah. Yeah.
Kwa nini kutafuta jina lingine au uliamini ukiita Tilalila ita sound vizuri kutokana na ujumbe uliokuwa unaofikisha kwa wananchi?
Unajua sisi kabla ya kusuggest jina wasanii huwa baada ya kuandika ngoma na kufanya, tukiisikiliza yote tunaangalia jina, neno gani ambalo limetamkwa sana katika hiyo nyimbo mara nyingi sana.
Mara nyingi.
Kwa hiyo tutapoona ile neno limetamkwa mara nyingi, basi tunaona hilo litakuwa ni jina zuri.
Yep.
Pia nililifikiria hilo kwamba watu watafikiria Tilalila na ule Tilalila, lakini yule amefanya hip hop, Brother Blue amefanya hip hop, mimi nimefanya bongo flava ya kuimba, unajua.
Wewe kafanya. Yep. Okay.
Okay.
Na hata pia kwa dadangu pia Chemical kuimba Tilalila pia.
Okay.
Yeah, naye pia amefanya rap. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Yeah.
So mapokeo ya Tilalila unayaona vipi? Kwa sababu ngoma zako hapo hizo za nyuma zenye ma collaboration zinakuwa zinaenda sana kuliko ngoma ambazo unakuwa unafanya mwenyewe.
Yeah. Yep.
Mapokezi ya Tilalila and design ulivyo switch unayaonaje?
Kwanza nilikuwa na wasiwasi na mashabiki zangu kwamba nikibadilika hivyo je watanipokea, unajua.
Yeah.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, ni nyimbo ambayo imepokelewa kikubwa sana sana. Tena kwa muda mchache, na nimetoa audio tu. Nafikiri ikitoka video itakuwa balaa.
Balaa kubwa.
Balaa kabisa. So nashukuru sana mashabiki zangu wamepokea vizuri.
Okay.
Hawakunionyesha utofauti kwa sababu nimeswitch na vitu kama hivi, wamepokea vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu pia.
Okay.
Nashukuru pia media zina support. Yeah.
Unamshukuru kila mtu.
Idea ya Tilalila ilikujaje au ilitoka kwa nani?
Idea ya Tilalila,
Kigugumizi.
Anafikiria.
kiukweli ni maisha ambayo yapo sana katika kwa sisi vijana kwa sasa hivi.
Jamii.
Okay.
Yaani mapenzi yanatuumiza sana. Na mtu akiumizwa katika mapenzi moja kwa moja anaenda katika nini? Pombe na vitu kama hivyo. So ndio tumeweka kipaumbele sana pombe sasa hivi.
Ya vile vile.
Mtu akipata stress ataingia kwenye mapombe.
Sana. Okay.
So ni nyimbo ambayo nilifikiria kwamba nikiachia itawagusa vijana wengi sana ambao tunaumizwa katika mapenzi.
Yeah, that's
Mi pia nikiwepo pia. Japo kwa mimi sinywi.
Okay.
Lakini mimi naumizwa sana katika mapenzi pia. Meneja yangu Ben Q naye hatari naye.
Ben Q unaonaga status zake, yani hata usiniambie status zake najua.
Anaumia sana. Yaani status wewe kama umeona status zake zenyewe zinaonyesha.
Hadi zinaonyesha ni mtu wa namna gani.
Anataka kukataa hapa lakini status zake mwenyewe zinaonyesha.
Yeah, hawezi kukataa. Tuna status, ushahidi tunao mezani.
So ni vitu ambavyo vipo sana. Pia ukisikiza Tilalila kuna maneno fulani akikwambia yupo single na kudanganya. Siku hizi simu tu hadi bandama zinadanganywa. Yaani sasa hivi mtu akikwambia yupo single anakuongopea.
Neno ili neno
Na sometimes watu wapo single.
Mimi nakwambia kaka.
unajua Kayumba ni zito. Sio nijiweke sawa kwenye kitu. Unajua kuna maneno unaweza kuambiwa ukajikuta unazimia.
Upo single.
Tuendelee.
Kiukweli hata dadangu mtu akikwambia yupo single, huyo muongo.
Why upo single?
Ah, ndio yale.
Sema sijaolewa lakini sio kwamba upo single tunaongopeana.
Okay, fine.
Yaani sasa hivi kiukweli mtu akikwambia yupo single, no, sasa mkubalie kwa sababu ndio hivyo tutafanyaje, unampenda na lakini yaani unataka jambo lako lipite, lakini kiukweli vijana wengi sasa hivi hatupo single wote
Na wewe unataka jambo lako liende.
Unaenda kupambania kombe huko huko.
kweli. Yep. Kwa
So,
Kayumba, umekuwa unaimba nyimbo nyingi zinazohusisha mapenzi, mahusiano. Pia umekuwa ukifanya nyimbo yenye mapenzi ndani yake.
yeah.
Mara nyingi imekuwa imeenda mbali zaidi.
Yeah.
Tumeona ile Mazoea, si ndio? Tunaona ngoma na Lina imeenda.
Yeah.
Hii Tilalila imekuja watu wanaipokea faster.
Yeah.
Ni tofauti na wasanii wengi wanatumiaga nguvu kubwa kwenye kuboost nyimbo zao, kwenye mitandao, kwenye kiki, kwenye nini, kwenye nini.
Yeah. Yeah.
Why bado hatuoni kile tunachohitaji kuona kwa Kayumba kama wasanii wengine wameenda juu? Tunaamini kuna mtu akifanya ngoma tunasikia wengine wanunua hadi magari, tunaona wanabadilisha sehemu za kuishi, kwamba wanaamini track imemletea kipato kikubwa sana.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe kwako tatizo nini? Track bado haziingizi pesa au pesa unaipata ndogo kulingana na track unazofanya, japo zinakuwa kubwa zaidi?
Okay, niseme tu kwamba kila kitu kinaanza taratibu.
Okay.
Na wasanii wengi ambao umeona wamefanikiwa hawakuanza kirahisi rahisi tu hivyo pupu mara akawa hivyo. Kila kitu kinaanza na kitu chochote pale kinadumu kinaanza taratibu. So mimi kwanza nashukuru kwa mwendo wangu unaoenda, kwa sababu naamini hata kama ukikimbia nitakukuta tu. Yaani kimbia mimi nitakukuta, nakuja taratibu. Kwa Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hiki ambacho amenipatia, lakini pia nashukuru mashabiki zangu kwa kunisupport. Unajua nafasi nilofika mimi kuna watu wengi sana wanatamani kufika, ukweli. Na wengine labda wapo katika lebo kubwa lakini wananitamani kuwa kama mimi. Mimi nipo huru, naachia ngoma muda wote naohitaji. Na manager yangu tunafanya vitu kwa uhuru, unajua vitu kama hivyo.
Okay.
So mimi nina nafasi kubwa sana kuwa mkubwa, lakini nikipata support ya mashabiki zangu, nikipata pia support za media, nafikiri pia nikipata pia mtu wa kuinvest katika muziki wangu, nafikiri nitafika mbali zaidi.
Okay.
Yep.
What special you have, yani unahisi kwamba una kitu gani cha tofauti sana tofauti na washindi wengine wa BSS? Maana nikihesabu washindi wote wa BSS naweza nikasema Kayumba ndo number 1 katika kupambana kwenye hii game ya muziki.
Yeah. Niseme tu sina kikubwa sana, lakini Mungu tu. Mungu ameamua kunibless, amenichagua. Alinichagua tangia naanza mashindano. Nilikuwa msanii ambaye nilikuwa napendwa sana katika mashindano.
Yeah, really.
Mpaka leo bado Mungu ameamua kunichagua kuendelea katika game la music. Nafikiri Mungu ana sababu na mimi, labda nitafika mbali zaidi ya hapa. Kwa hiyo Mungu anakutengeneza. Na kiukweli nimepitia changamoto nyingi sana. Na ingekuwa mtu kukata tamaa ningekata tamaa, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru pia meneja yangu Benny Q, ni mtu ambaye ananitia moyo, ana push. Yaani hata kama hatuna kitu lakini ana push kazi jinsi inavyotakiwa kupushika. So namshukuru sana meneja Benny Q. Nafikiri yupo hapa na nisikia.
Yupo. Anakusikia.
Yeah.
Kuna maneno na tunaona Kayumba ni msanii anayependwa sana na wadada.
Yeah.
Na sio wadada lika lake, wadada wakubwa.
Hadi lika langu.
Ehe. Lika lako sio sana. Yaani unajua It's Kelly usichokijua kwa Kayumba au usichokiona kama umfuatilii sana, Kayumba anapendwa na wadada wengi waliomzidi umri.
Well, yeah.
Sio wazee, namaanisha wadada wenye miaka 35 hivi, 30, na mimi naweza kuwa amemzidi umri hata kama sio sana.
Kama kina hit song.
Ehe, kama kina Hitsam nyie. Lakini sasa kuna muda kulikujaga na story, lakini Kayumba alikujaga Bang, nakumbuka akaweka hizi story clear
Yeah.
Yep.
Yeah, it's really.
kwamba Irene Uwoya anampenda sana Kayumba. Akaweka clear ni mtu anayependa mziki wake.
Yeah.
Sasa kwa sababu manager yupo na Kayumba kuna swala ameongea, wakitokea watu kuwekeza kwake, hapa namaanisha mabosi wadau.
Yeah.
Yeah.
Manager Ben, unasemaga Irene Uwoya kidogo ni mtu wako, bosi. Uliye kumfikiria hata siku moja Kayumba kuongea na Irene Uwoya kusupport kwenye muziki wako?
Manager.
Kumuita mtu bosi hilo ni neno tu, alafu kuwekeza katika mziki wa mtu ni passion ya mtu.
Okay. Okay.
So kila mtu mwenye pesa anaweza kuinvest kwenye biashara.
Okay.
Mwingine ana pesa lakini hana interest na biashara.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikasema kwa vile yule mshikaji wetu tukamuita bosi tukamwambia bwana bosi invest, labda ni bosi kwenye mambo yetu mengine binafsi, sio katika mziki wetu ya.
Sio muziki. Hujafikiria kumshawishi? Bosi anatafuta, unamshawishi bwana, bwana tufanye kitu fulani. Kikienda hiki mambo yanakuwa vizuri.
Unajua mfanya biashara mzuri sio yule anaoshawishiwa. Akishawishiwa ukipata loss utasikia, "Leo bwana ulinishawishi tufanye biashara hii."
Okay.
Mfanya biashara mzuri ndio anakufuata na kwambia bwana, mimi nimeona tukifanya biashara hii mimi na wewe tutafika sehemu fulani. So hata mkipata loss, kwa kuwa yeye mwenyewe aliona, basi hakutokuwa na malalamiko yote. Lakini ukimshawishi mtu anakwambia, mimi nilikuwa sifikiri biashara hii umenishawishi wewe, ndio maana nimeingia hasara.
Okay.
So mimi naamini katika mziki wa Kayumba wenyewe mziki utawashawishi mabosi kuwekeza, sio sisi kuwashawishi.
Manager hajiamini kama Haji Manara. Umechunguza hiyo kitu eh? Manager na confidence. Umeona?
Manager na confidence.
Sawa sana.
This time wasanii wengi wanaachia EP badala ya album.
Yep.
And design kama EP imekuja kuwa fashion. Design kama Rich Mavoko juzi amekuja kitofauti.
Yeah.
Yep.
Sasa I want to know kwa upande wako, una mpango labda kuachia labda EP au album ama na wewe utakuja kivyako vyako?
Management kama management zina mpango wa kuachia album, kwa sababu hakuna msanii ambaye anaweza kuwa mkubwa bila album.
Okay.
Unajua ni kitu ambacho kinatupa heshima sana wasanii. Hata ukitaka collaboration na msanii mkubwa ambaye yupo nje, lazima kuulizwe na album.
Okay.
Unajua album kuna vitu anaangalia uwe navyo. So management yangu ina mpango wa kuachia album, na kiukweli nina kazi nyingi sana nzuri ambazo zipo ndani ambazo tumezipanga katika album. Muda ukifika inshallah tutaachia. Yep.
Okay.
Ndio kifika.
Yeah, lakini kuhusu EP naweza nikaacha hata kesho.
Kwa zipo nyingi hivi.
Yeah, unajua album inabidi uwe na nyimbo fulani za kushiba, yani iwe nyimbo kweli,
Yeah.
Okay.
yani nyimbo ziwe zimeshiba. So album haihitaji mchezo mchezo. Yep.
So tutegemee album kutoka kwa
Kayumba.
Kayumba kabisa.
Anytime. Mpaka uongozi utakapoamua.
Yeah.
Umemtoa wapi Lomodo bwana?
Lomodo fikiri yupo hapa.
Kitambo.
Lomodo ni
Mambo vipi Lomodo?
Shwari, inakuwaje?
Kitambo sana. What's popping? Nini kinaendelea kati yako wewe na muziki wako? Umepoa sana mwanangu.
Nilikuwepo lakini sema kulikuwa na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu vikanifanya kwanza nikae kimya.
Okay.
Sasa hivi nadhani ndo tumerudi. Yeah, kuna vitu vilikuwa viko nje ya uwezo wangu kwa sababu wakati msanii unakuwa unakutana na miruzi kibao, mruzi wa huku, mruzi wa huku.
Wa huku, wa huku.
Sasa kuna mtu tayari alikuwa amenichukua, then tunataka tufanye nao kazi, lakini mwisho wa siku katika uandaaji wetu wa kazi mimi na wao, kuna sehemu tulifika tukawa tumekwama, yani kwamba sio kwamba hawakuweza kuinvest, wangeweza kuinvest, lakini tulichoshindwana, ina maana mkataba ulikuja ukaja ukawa moto. Ingaje nilikuwa nimeshaandaa kila kitu, yani kwamba ilikuwa ni kampuni mpya, nimefungua ofisi, kila kitu kimeandaliwa, studio, kila kitu, yani ikawa ni complete.
Okay.
Sasa hapa tunaingia kwenye kazi, ilifika swala mkataba, sasa mkataba ukawa moto kidogo.
Ukaona kama wanaminya Romodo hivi hapa, mambo sio mambo.
Ndio sirudi, nikasema bana, au kwa sababu Lomodo kaanzisha huku chini mpaka kafika hapa, wanajua katuvumilia au mwaka mzima tunaandaa ofisi mpaka hapa, Lomodo hawezi kukataa, ndo anaandika mkataba kama huu nini. Sasa mkataba wenyewe ulikuwa moto. Kwa hiyo mimi nikasema hapana, hebu ngoja nikae kimya nirudi vyangu.
Mm.
Kwa baada ya kuona tumeshindwana, mkataba ni wa moto, mimi nikarudi. Kwa hiyo nilivyorudi ndo nimestart tena upya. Kwa hiyo ina maana mwaka mzima wa kukaa kimya sikuwa kwa sababu yangu, ile nilikuwa naandaa plani ambazo zingekuja zikafanya vizuri, lakini mwisho wa siku kwenye mkataba tumeshindwana. Yep.
So this time umewekeza vipi muziki wako?
This time niseme ndo nimerudi, yani kama nilivyokuwa nimeanza mwanzoni, yani kwamba niko mimi kama mimi, ndo basi mpaka sasa hivi nipo mimi kama mimi, lakini akitokea investor pia akataka tufanye kazi fresh, tunafanya naye kazi.
Maana kuna watu wanasema kwamba oh, Lomodo toka alivyoachia ngoma yake ile ilikuwa collab na Nandy na Baraka the Prince, ni moja kati ya ngoma ambazo zilikupeleka mbali.
Yeah.
I think ngoma yako na Baraka ilikuwa track number 2 toka umeingia kwenye industry, eh?
Yeah. Number 2. Yes, yes.
And then ikaja kama sikosei Baraka, Nandy, something like that.
Na Baraka. Yeah, ikaja Nandy. Yeah.
Ni moja kati ya ngoma ambazo zilienda viral sana.
Yeah.
Sijajua hapa katikati, maana last year uliachia ngoma na sijui miezi kadhaa kadhaa uliachia pia ngoma. Unahisi kwa nini zile ngoma zilichelewa kwenda, zilichelewa kufika kwa mashabiki?
Kwanza ndo niseme kwamba wakati nimeachia zile ngoma ndo nikakutana na hicho kisanga kikaniweka chini bana, kaa bana.
Ukakutana na hicho kisanga. Oh.
Bana hapa tunakutunza sasa, wewe kila kitu utapatiwa, kila kitu wewe tulia.
Okay. So this time uko na management poa.
Aha. Yes, ndio nikasema okay, wewe tulia, tutaanza kazi fresh. Kwa hiyo zile ngoma zikawa zimeishia kama hewani. Kwa hiyo nikasema ngoja niachie niandae mizizi mingine.
Okay.
Kwa hiyo muda wote nikajifungia studio naandaa kazi, lakini mwisho wa siku mkataba ulivyokuja ukawa moto. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ilionifanya nikae kimya. Yaani haikuwa kitu kingine.
So nao naamini utarudi katika ile njia moja kwa moja, utakuwa unarudi una stack stack tena.
Mimi nadhani Mungu mwenyewe alisha bless, na maana huenda ana sababu zake mpaka kunipitisha kwenye mbanga hizo mpaka leo kanifikisha hapo. Mimi nadhani ni Mungu mwenyewe atafungua milango kwa sababu mimi pia nina juhudi na ninaamini.
Okay.
Yeah.
Poa, tumepiga story na Kayumba sana, Romodo sana. So ingekuwa time Kayumba awape wa Tanzania Tilalila, Romodo naye atoe yake, tuzisikilize. Kisha tukirudi na mimi tunaweza tukapata maswali ya kuuliza. Kwa sababu kuna swali langu la Casper kwa Kayumba bado.
Yeah. Yeah.
Ehe. Kwa nitamuuliza bwana, ikitokea Kayumba naye akasikia kitu mtaani akakitumia and then nyimbo ikawa kubwa, yeye anaweza kumtafuta muhusika?
Atamtafuta dogo au atafunga?
Sio melody tu au maneno, unaweza kukuta hata jina. Ujue mtaani watu wana majina fulani wanatumia, wana flow, wanaswaga na maneno.
Yeah, of course.
Wewe unaweza kulichukua ukalitumia likaja kuwa kubwa. Teddy anasema ni yeye, ni neno tu, lakini yeye alivyolifanya imekuwa kama lake.
Yeah.
Je, ukichukua kitu cha mtu kikaenda, utamtafuta? Tutarudi na Kayumba na Romodo atuambie wao kutoka moyoni wangeweza kufanya kama alivyofanya Casper. So Kayumba wa kabidhi wa Tanzania mzigo wako, na mimi nawashasikia, lakini kwa kwetu Bang
Tilalila.
Yeah.
inakuwa kama ndo mara kwanza hivi unawakabidhi mwenyewe.
Yeah, bwana mimi tuko Juma Kayumba Associate Choose Bino RG. Au sio? Bwana tumeachia ngoma mpya inaitwa Tilalila. Tusikie hapa mara ya kwanza kabisa. TBC FM, au sio? Kwenye Bang.
Ehe.
Bwana sikiliza, enjoy good music.
Alright.
Gwije
Hapo sawa.
Oh, sawa. We.
akisema yupo single anakudanganya, siku hizi si mioyo tu hadi bandama zinadanganywa.
Danganya we. Wanadanganya we.
Siku hizi wanapendwa handsome na misura ya baba, hapo ndipo napata wazimu, vipi beki zitakaba,
Baba.
Kaba.
Siku hizi wanapenda uwe na gym na
Kaba.
Jim.
mimi namba 7.
Saba.
Hapo ndipo napata wazimu, vivi begi zitakaba.
Hey.
Kaba.
Gaba.
Bang acha niwe tilalilali.
Hey.
Te tilalilali, ho acha niwe tilalilali.
Tilalilali. Acha tilalilali.
Tilalilali.
Te te tilalilali, ho acha
Tilalilali.
We
niwe.
Tilalilali.
tilalilali. Ti ti
Oh
Tilalilali.
tilalilali.
Acha tuwe.
acha nilewe.
Tilalilali.
Te te tilalilali, ho acha niwe.
Ti ti tilalilali. Ah, tilalilali jamani.
Tilalilali. Jamani, tilalilali. Bonge moja la ngoma, bonge moja ya hit song I say.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Tutaicheza sana.
Bwana, nashukuru sana baba.
Unajua kuna siku Beni manager anambia bwana kuna hivi na hivi. Kabla kuniambia mimi naangaliaga sana Insta usiku, nikaangalia.
Yeah.
Hasa nilivyoona Tilalila sikuchukulia kihivyo. So unajua mambo yetu, mimi
Yeah.
Una mtu anayumba yumba pale.
nikapita. Sasa baadaye nikasema hebu niangalie, cause mimi ujue kuna nyimbo za Kayumba nazipenda kama ile Mazoea nasikilizaga sana.
Yeah. Yeah.
Sasa nilivyogusa nikasema mbona hapa kama kuna jambo hivi. Unaona? Nikasema subiri. Sasa manager alivyonicheki nikaona basi ile jambo lije Jumamosi, japo hatujawahi lishachelewa lakini bado jipya kwa sababu halina
Jambo limetiki.
Yeah.
mwezi.
Yeah.
Bado la moto sana.
Tulitengeneza la moto. Bwana Kayumba, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Nimependa idea,
Yeah.
Asante sana.
nimependa melody, nimependa maneno yaliyotumika.
Yeah.
Sio maneno tuliyotokea kuyasikiliza sana.
Asante sana.
Swali kidogo,
Tofauti sana.
Yeah.
ulivyokuwa ile acha niwe tilalilali, hiyo ile
Tilalilali.
Yeah.
melody ina sound kama sio inafana, ile ina sound kama nataka kulewa, kulewa,
Yeah.
Ewa, nataka.
ninataka kulewa.
Yeah.
Hakuna mtu aliye kukuliza hiki kitu.
Niseme tu hit huwaga zina hit huwaga zina kama zina ukisikia kama isha kusikia.
Zinafanana.
Ukisikia ngoma ipo hivyo jua hiyo ni hit, yani kubwa sana.
Hits bwana basi hata
So ipo hivyo, nyimbo hits nyingi sana huwa zina nini?
kama zina sound katika sikio cause kama ipo kumbe haipo.
Yeah, kama zina sound kama ipo. Yeah.
Yaani kama ushawahi kuisikia alafu bado.
Kama ushawahi kusikia. Nasema Kayumba humu ndani umefanya balaa, unyama zaidi.
Nataka.
It's kama umesikiliza.
Asante sana.
Wacha niwe tilali.
Kuna maneno umeimba ndani, umesema siku hizi wanapenda mahandsome, alafu ukasema tena na mimi sura ya baba, pia ukaongelea watu siku hizi wanaenda gym.
Yeah. Na sura ya baba. Yeah.
Ehe. Haya mambo yamekuwa yanatumika sana kwenye jamii. Tumeona boys wengi, vijana wengi wakitumia muda mwingi kwenda gym kuliko kwenda kutafuta pesa.
Sana. Hata wanawake pia.
Hata wanawake wanatengeneza moyo wakina Handsome Kelly.
Yeah.
Pia kwa nini umesema siku hizi wanapenda mahandsome, mimi sura ya baba? Kuna kitu kiliwahi kukutokea mwanamke kukataa kwa kuona sura yako haivutii, au ni kitu kilichokutokea mtu wako wa karibu?
Okay, imezoeleka hata katika jamii mtu akiwa na sura mbaya basi awe na pesa.
Kama
Ukikosa vyote mtihani.
Kama na sura mbaya basi awe na pesa. Umekosa vyote mtihani.
da tiani sio.
So nimejaribu kuingia katika feeling za watu ambao kidogo sura zao sio za mama zao, za baba zao.
Tuseme sura personal.
Unajua kuna sura personal.
Sura personal.
Unajua sura personal.
Lomodo kaua. Sura personal.
Personal face.
Ah, Lomodo kaua. Oya, sura personal. Da.
So wapo.
Okay.
Yeah. Hata mimi pia nika sura yangu ya baba na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Bwana Handsome Kelly. Kuna kitu tena kaongeza, nikwambia katumia maneno tofauti uliosikia.
Yeah.
Wasanii wengi tumesikia wakiimba moyo, moyo, moyo. Wewe umesema humu siku hizi sio moyo tu, hata
Usikia figo.
Hadi bandama zinadanganya.
bandama zinadanganywa bwana.
Yeah.
Unajua ukikosa bandama huwezi kucheka.
Kwa hiyo kuna ile fake smile inapita. Oh, yeah.
Yaani watu washadanganya sana moyo mpaka washaudanganya sana moyo mpaka wanatafuta kitu chengine cha kuongopea.
Cha kudanganya.
So moyo ushakuwa na uongo mwingi sana. So watu watafuta kitu chengine ndo bandama.
Hivi nisipokuona siwezi kucheka.
Hongera sana kwa ubunifu.
Hatari.
Asante sana, asante sana.
Romodo, upo sasa hivi tumekuona upo na Kayumba na mimi ninaweza kama napiga story mbili tatu.
Yes.
Ukiwa kama msanii, pia ukiwa ni kama kijana mwenzako, ni kitu gani unapenda kujifunza au unapenda kutoka kwa Kayumba kwenye maisha yake ya music, namaanisha uandishi, ngoma zake, wewe kipi kile ambacho unapenda zaidi kutoka kwa Kayumba?
Yeah. Yeah. Kwanza nje na uandishi, kwanza Kayumba napenda anavyojituma. Yaani Kayumba ni kijana fulani ambaye anajituma, anapambana, afu cha pili anaupenda muziki wake.
Okay.
Yaani nje na kuona mafanikio yale, mtu kumuuliza una gari sijui na nini, kwanza anaupenda muziki wake. Alafu mimi napenda mtu kama huyo, yaani mtu anayethamini kile kitu alichonacho kwanza.
Okay.
Yeah, kingine nachoweza kuzungumzia Kayumba anaimba. Yaani ukizungumzia wasanii wanaoimba au mimi ukiniweka kwenye list, ukinitafuta kwamba kwenye list ya wasanii ambao wanaimba nitajie wasanii wanaoimba, siwezi nikakosa kumtaja Kayumba.
Lazima mtaje.
Lazima nimtaje Kayumba kwa sababu unajua kuna msanii anaimba tu ile kawaida, lakini kuna muimbaji ile sana sana. Hauwezi kumkosa Kayumba.
Hadi walimuita associate.
Yeah, kumuita associate sio jina dogo ujue. Mtu mimi namuitaga Mkongo.
Ananyosha.
Mimi namwitaga mkongo. Yeah.
Okay.
Yes.
Bwana It's Kelly, umemsikia alivyoongea Lomodo.
Yeah.
Wewe unaweza kumwambia kinini Lomodo sasa? Wewe unapenda nini kwa Lomodo? Wewe si mtangazaji, wewe si msanii. Unapenda kipi katika muziki wake au katika nyimbo zake ulizosikia, kipi unapenda?
Ana melody fulani. Ana melody fulani hivi ambazo kama ni mtu wa hisia sana ukikaa ukamsikiliza feelings zikalala pale kuna kitu unapata.
Melody fulani. Okay.
Namsikiliza Lomodo kitambo.
Kitambo.
Kitambo sana.
Hatari sana.
Sijamjua leo wala jana.
Kayumba, uliwahi kuachwa kisa hauna pesa na mwanamke?
Ishakunitokea sana.
Lomodo, uliwahi kuachwa kisa hauna pesa na mwanamke?
Yeah, sawa.
Okay.
Yeah.
Road speaker yetu ya leo nasema hivi, ukipewa nafasi ubadilishe kitu chochote katika maisha yako, uanze upya, ni kitu gani utabadilisha Kayumba, ni kitu gani utabadilisha Lomodo?
Yeah.
Lomodo.
Anza ndugu yangu.
Mi nikitaka kubadilisha kitu cha kwanza, nitataka nirudi tumboni tu.
Alafu
Urudi?
Nisizaliwe upya.
kwa hutaki kuzaliwa tena?
Nisizaliwe tena.
Yaani hutaki dunia? Lomodo kaua. Haitaki dunia kabisa. Niongea mbanga zimekuwa nyingi, anaogopa duniani.
Mpaka zimekuwa nyingi.
Kayumba.
Okay, mimi ningesema nibadilishe
Okay.
kitu ambacho nibadilishe ambacho nilipitia.
Yeah. Upitie hujapitia hapo unatamani.
Yaani this time ndo umepewa sasa.
Yaani
Oya.
Okay.
unazaliwa upya, kipi utaki katika maisha yako na kipi unataka kiwepo?
Unajua katika maisha kuna vitu vingine unavikuta huna uwezo kuvikwepa.
Okay.
Huwa vinatokea vipo.
Yeah.
Lakini ningesema vitu ambavyo vinaweza kubadilisha katika muziki wa Bongo Flava kidogo, kungekuwa na kama ningekuwa na uwezo ningetengeneza mastaa wengi sana ambao wapo ki-international. Ndio sasa hivi ukiangalia wasanii wengi ambao wapo katika international utataja watatu wawili,
Ndani ya Bongo Flava.
Wanahesabika.
unajua.
Mm.
Lakini mimi ningekuwa na uwezo kubadilisha, basi ningesema waende hata 20 10 Tanzania. Sasa ukiangalia ndugu zetu Nigeria ni watu ambao wamepush sana wasanii wao. Ukizungumzia Nigeria kuna wasanii wengi wapo international. So watatu wawili. Utamtaja Davido, utamtaja Wizkid, utamtaja Burna Boy, utamtaja Tekno.
Wizkid, Burna Boy, Tekno, Iyanya, Yemi Alade.
Yaani wengi. Yaani ni wengi sana. Wengi, lakini Tanzania utataja wasanii watatu wawili. So ni kitu ambacho kiukweli mimi sikipendi na natamani ningekuwa na uwezo ningekibadilisha, tungeenda hata 20 10 huko.
Hatari sana.
Yeah.
Hapo hapo unahisi kwamba tunakoma wapi kuhusiana na huo mchongo wa kupelekana huko mbele? Katika nyie wasanii sasa, nyie kama nyie.
Yeah. Nafikiri kutopeana tu njia na support. Kutopeana njia na support, labda unajua Obongo sisi wengi sana Wazaramo.
Yeah.
Yaani nisizungumzie kwamba Wazaramo ndo wanakuwa hivyo, lakini yani tuna uzaramo ndani sana kwamba nafikiri labda mimi nikimpa nafasi Lomodo atanizidi kuliko mimi.
Kubaniana kwingi. Utanipita.
Kumbe Lomodo akipata nafasi akienda nje anaweza akanivuta mimi. Kayumba ulinisupport hapo, ngoja na mimi nikuvute nikufikishe hapo. So ni hivyo tu, wenzetu wanasapotiana sana sana sana.
Kisha. Okay.
So wanamuziki, so wanaoigiza, yani wanasapotiana sana. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana game za nje na vitu kama hivyo, nafuatilia na najifunza vitu vingi.
True, true.
So ningetamani kufanya hivi vitu kama hivyo, ningekuwa labda msanii mkubwa, yeah, zaidi hapo.
Aua.
Good, inshallah, one day, yes.
Yeah, kila kitu tunaishi katika ndoto. Bwana, katika kuelekea kumalizia interview yetu ya It's Kelly, nilisema tutamuuliza Kayumba na Lomodo kuhusiana na issue ya Cassper alichokifanya.
Yeah.
Kayumba, ikitokea umetumia msemo, kitu, sauti ya mtu ambaye yupo mtaani, hajulikani kwenye jamii, yupo chini, na we kile kitu kikafanya poa katika music yako, unaweza kumtafuta kumlipa au unaweza kuongea uka appreciate kwamba hiki ni kitu cha mtu fulani?
Yeah. Kwa kiwango ambacho nilifika mimi ningemtafuta, kwa sababu katika kazi zetu za muziki kuna vitu usipozingatia unaweza ukapoteza kitu kikubwa sana katika muziki wako.
Okay. Okay.
Alichokifanya brother Cassper Nyovest ni kitu kikubwa sana, kwa sababu huwezi jua yule jamaa kesho atakuja kuwa nani na anaweza akamshtaki mbele.
Sure. Sure, sure.
So mimi ningefanya hivyo.
Okay. Lomodo, ikitokea naye
Pia kwa
Wapi?
Idea ya wimbo imepatikana studio, idea ya kumweka Kayumba pia imepatikana studio hapo hapo.
Hapo hapo.
Hapo hapo studio.
That's good.
Yeah.
kila kitu kimepatikana studio.
Yeah, kila kitu kimepatikana studio.
Mm.
Nilienda tu, nilikuwa sina plan ya nyimbo hii. Wala sikuwa na plan ya nyimbo yoyote.
Okay.
Nimeenda studio pale, jamaa akanisikilizisha beat, nikachagua beat hii.
Okay.
Nikafanya verse ya kwanza, nikafanya verse ya kwanza na chorus.
Swablimedit.
Chorus ilikuwa bado nimefanya hizo natetemeka.
Okay.
And then tulikuwa tunafikiria hii nyimbo nifanye mwenyewe au niweke mtu.
Oh yeah.
Nikamfikiria Kayumba. Nikasema Kayumba humu anaua yani.
Anafiti.
Navyojua vocal lake na Kayumba nikakutana na vocal langu ndani humu muziki hapa utakuwa hautoshi. Kwa hiyo ngoja nimtafute Kayumba. So nikampigia Kayumba, akaniambia bana kitu kizuri mimi naibuka hapo. Then akaja, alipokuja akasikiliza ngoma akasema wa bonge la vitu mimi naua humu ndani.
Nafanya.
Cha msingi ongea na meneja tumalize kabisa shughuli.
Okay.
So nikaongea na meneja, meneja akasema wewe familia.
Akabrace.
Familia kwa sababu of course before hata kumtafuta Kayumba au kutana na Kayumba, boss, meneja yetu Ben Q alikuwa ananisupport yani tokea since day one, alikuwa anakubali muziki wangu yani tokea sina ujanja kokote, alikuwa na tulipokutana akaniambia dogo mimi nakukubali kitambo. Kwa hiyo ananiambia wewe usijali, tuta bless wote, tunatafuta maisha wote, bado tuko chini, tunatafuta, tunataka kuinuana wote, tunataka kusapotiana, so haina shida utafanya kazi.
Okay.
So mpaka sasa hivi yani, yeah,
Unyama. Unyama.
That's good.
unyama umekaa, yeah.
Sana.
So na nini cha kuambia mashabiki wako, fans wako?
Cha kuambia nadhani wasikilize mziki mzuri ndio kitu kizuri. Yaani mimi nawasihi siku zote watu kuangalia bidhaa bora sokoni. Yaani waangalie bidhaa bora, wasiangalie kwamba wanamsubiria mpaka mtu fulani akiachia. Waangalie kwa sababu kuna machari kibao wako mtaani wanafanya mziki mzuri. Yaani wanafanya mziki, yaani kwa sababu wale machari ndio bado wana hasira. Kwa hiyo mziki wanaofanya unakuwa ni mziki wenyewe. Yaani ukisikia anaimba basi mtu unamkuta anaimba kwa hisia, kwa sababu kwanza amechanganywa na maisha, amechanganywa na mapenzi. Yaani kachanganywa na vitu vingi. Kwa hiyo anapoenda kwenye mic anaenda kuimba ni kama ndo anaenda kumaliza hasira zake kule.
Kavurugwa.
Kwa hiyo wasikilize mziki mzuri ndio kitu ninachoambia. Pia Romodo the Voice Killer amejipanga. Itakuwa ni chuma baada ya chuma, mziki mzuri baada ya mziki mzuri.
Nice. Kayumba, wewe unamalizana vipi na mashabiki wako?
Niseme tu kwanza nawashukuru sana 24 DJ.
Okay.
Nashukuru sana Bang, nashukuru sana TBC FM kwa nafasi wametupa.
Yeah.
Kiukweli nafasi hii watu wengi sana wanatamani huko chini kuipata.
Okay.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii tumepata. Tumeachia ngoma mpya, mimi nimeachia Tilalila, lakini pia Romodo pia ameachia ngoma amenishirikisha inaitwa Natetemeka. So zipo katika YouTube channel yetu, Instagram ukibonyeza link pale zinakupeleka YouTube na enjoy good music. Pia hapa utaisikiliza sana, utazisikia sana sana.
Sana, yani sana.
So endelee kutusupport, mimi nawapenda sana sana. Yep.
Okay, karibuni sana. Bana.
Na sisi tunawakubali sana.
Shukrani sana.
Maana mimi sio kusema nawapenda, mimi nawakubali sana.
Tunawapenda sana pia.
Hiyo
Nashukuru sana.
Tunawapenda sana.
nawapenda, yeah, it's sawa, wewe unawapenda.
Kwa ukisema nakupenda kwa
Tunawapenda sana.
Yeah, hiyo kidogo nitakudanganya, mimi nakukubali sana na appreciate unachofanya.
anakudanganya.
Shukrani sana.
Mimi binafsi masikio yangu yashazoea hizi nyimbo cause tokea BenQ alivyoniletea nikawa nazo kwenye PC, kwenye simu, masikio yashazoea.
Yeah.
Ndio mimi naona hits kwangu tayari.
Asante sana.
Shukrani sana.
Basi sawa, track mpya kutoka kwa Romodo na Kayumba, lakini Tilalila ya Kayumba umeisikia na utaendelea kusikia hapa hapa kwenye Bang with Pro24 DJs.
Kayumba.
Mimi naitwa Hitsam Kelly. I got my boy Leo on the 1 and 2. DJ J1 anafuata right now, napiga piga, then tukirudi tunarudi na mambo mengine, au sio?
Bang with Pro24